Tumemaliza kesi dhidi ya mauaji dhidi ya walimu wawili ambao ni mshtakiwa wa kwanza alikuwa anaitwa Respicius Patrick Mutazangila na wa pili alikuwa anaitwa Harriet Gerard. Washtakiwa hawa walikuwa wanakabiliwa na kesi ya mauaji ya mwanafunzi Sperius Eradius wa darasa la 5 shule ya msingi Kibeta ambaye alifariki tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2018. Katika shauri hili Jamhuri iliita jumla ya mashahidi 9 wakiwemo kaka mkuu na dada mkuu ambao walitoa ushahidi wao, lakini pia walimu, mwalimu mkuu pamoja na mwalimu mkuu msaidizi pamoja na daktari. Lakini pia washtakiwa walipata nafasi ya kujitetea. Mahakama iliyosikiliza shauri hili baada ya kusikiliza ushahidi wa pande zote mbili imemuona mshtakiwa wa kwanza, yani Respicius Patrick Mutazangila, kuwa na hatia ya mauaji ya kukusudia, na kwa hiyo basi imemhukumu adhabu ya kunyongwa hadi kufa, ndio adhabu ambayo ipo kisheria kwa mujibu wa sheria zetu. Lakini vile vile mahakama imemuona mshtakiwa wa pili, yani Harriet Gerard, kwamba upande wa jamhuri haukuweza kuthibitisha mashtaka aliyokuwa yanamkabili katika kiwango ambacho kinapaswa kisheria. Sasa hicho ndicho ambacho kimeamuliwa na mahakama. Ninachoweza kusema ni kwamba sisi tunakubaliana na maamuzi ya mahakama kama ambavyo yametolewa, na kimsingi nishukuru mahakama kwa kutusikiliza na hatimaye kutenda haki ambayo tunaamini imetendeka. Lakini vile vile niwashukuru mawakili wenzangu ambao nimeshirikiana nao katika kazi hii tangia mwanzo mpaka leo hii hukumu ilivyotolewa, lakini pia hata upande wa utetezi kwa kufanya kazi yao. Sisi tumefanya kazi yetu ambayo hatimaye mahakama imeithaminisha na kutoa maamuzi yake. Sisi tunasema ni maamuzi ya haki. Najua mtaniuliza kuhusiana na mwalimu ambaye ameachiwa. Niseme tu kwamba jamhuri inapomshtaki mtu inazingatia vitu vingi, na katika hili ni kwamba jamhuri ilitazama mazingira mazima ya utendekaji wa tukio na chanzo kilikuwa nini, na pia ikawa inatazama kwa mtazamo kwamba ushahidi utakapotolewa, endapo labda mshtakiwa yule wa pili asingeweza kushtakiwa, je, nafasi ya mshtakiwa wa kwanza ingekuwaje? Katika taratibu za kisheria, kunapokuwa na mazingira kama hayo, basi ni vyema ukawashtaki watu wote wawili ili hatimaye mahakama ikasikilize mashahidi na itoe maamuzi yake. Kama kuna miongoni kati yao ataonekana hana hatia, basi sisi tunasema ndio haki yenyewe. Na kwa maana hiyo tunaona kwamba mahakama imetusikiliza, lakini pia wananchi ambao wamefurika na walikuwa wakifurika katika kusikiliza hii kesi, wao wenyewe wamesikia, wamejisikilizia kile ambacho kilifanyika, na kwa maana hiyo na wao wenyewe wanaweza kuona kwamba kama haki imetendeka au haki haijatendeka. Lakini sisi kama jamhuri ambayo tumepewa dhamana ya kushtaki tunadhani kwamba haki imetendeka. Mimi nimekaa hapa nikiwa mwanasheria mfawidhi wa serikali wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Sijawahi kuendesha kesi nikaona umati mkubwa kama huu ukihudhuria kusikiliza kesi. Kwa hiyo maana yake nini? Ni kwamba kesi hii ilikuwa na maslahi makubwa ya jamii. Ndio maana tunafahamu kwamba kuna makesi mengi sana yapo na pengine hayajakamilika upelelezi, lakini tulimuhimiza mkuu wa upelelezi wa mkoa kuikamilisha kesi hii upelelezi wake haraka sana, ili kusudi hatimaye wanabukoba ambao walikuwa wanataka kusubiri, wanataka kusikia juu ya kile ambacho waliona kwamba si kitendo kizuri kilichofanywa, na pengine walimu ambao tunawaamini kukaa na watoto wetu pengine masaa mengi kuzidi hata sisi wazazi tunaokaa nayo. Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo ndio maana kesi hii ilipelelezwa kwa haraka na ikaanza, tukaiomba mahakama specifically kwamba tunaomba kesi hii isikilizwe pia kwa kupewa upendeleo fulani au priority. Umeniuliza kuhusiana na kanuni pamoja na sheria ya viboko kwa wanafunzi wa shule za msingi na shule za sekondari.
Inawezekana kwamba watu walikuwa hawafahamu, wanadhani kwamba walimu wanaweza kupiga tu mtoto kadri wanavyopenda wao, lakini hapana. Sisi tunasema kama serikali kila kitu kinaongozwa na sheria. Sheria ya elimu sura ya 353 ni sheria ya siku nyingi, lakini pia imetungiwa kanuni ambazo zinaelekeza wazi namna ambavyo mwanafunzi anatakiwa kuadhibiwa. Adhabu ya viboko, kwa sheria za nchi yetu imechukulia kwamba ni adhabu kubwa, haichapwi tu hivi hivi, isipokuwa inahitaji mwenye ruhusa ni mwalimu mkuu, na viboko vinavyotakiwa ni 4, na kwa kosa ambalo ni kubwa. Mwalimu mwingine yeyote anatakiwa anapotaka kumchapa mwanafunzi mpaka awe ameruhusiwa na mwalimu mkuu, tena kwa maandishi. Ndio sheria na kanuni zinavyosema. Sasa ningewataka walimu kwamba ili wasiingie katika matatizo ambayo pengine leo hii amempata mwalimu Patrick Mutazangila, lakini pia hata mwalimu Harriet ambaye sasa amekuwa gerezani tangia mwezi wa 8 mwaka jana, ili wasiingie katika matatizo haya, wazingatie tu sheria za nchi zinasemaje. Ziko.